Mpwapwa Mihanyenyi. Mbona mlikutale mkudonachi? Savilo Milimonyi Mikuliachi. Mheshimiwa Makamu Mwenyekiti wa chama chetu Tanganyika, kakaangu John Heche, mwenyekiti wa baraza la vijana wa Chadema Taifa, mdogo wangu Deo Cosmas Mahinyila, viongozi waandamizi wenzangu kutoka taifa na kanda, wanachama na wapambanaji wenzangu, Bwana Yesu asifiwe. Tumsifu Yesu Kristo. Assalamu alaikum. Hii Mpwapwa leo sijui imekaje kaje, lakini naona mmekaa kaa vikundi vikundi, mmetishwa eh? Mmetishwa. Tunatamani kama mpaka atakapofikia makamu mwenyekiti kuzungumza na nyinyi, sogeni hapa tuzungumze, msikae mbali sana. Sawa ndugu zangu. Kwa hiyo ndugu zangu wa Mpwapwa, mimi najua hapa sio mgeni, nimekuwa nanyi mwaka jana, tumefanya mikutano ya hadhara. Nimekuwa nanyi kwa sababu nilikuwa ninaongoza operation ya chama ya Chadema Digital kwa mwaka mzima 2024. Najua kwamba nyinyi ni majirani zangu, kutoka hapa kwenda Isimani Iringa ni karibu. Alafu wanye mliwabulai zangu, jina yangu ya leo Dodoma. Kwa hiyo najua kwamba niko nyumbani. Natambua ndugu zangu wa Mpwapwa kwamba leo Chadema sisi tumekuja kwenu, tunafanya operation yenye jina la No Reforms No Election. Tumeanza operation hii tangu mwezi wa pili. Tumezunguka mikoa ya nyanda za juu kusini, kwa maana kanda ya Nyasa, Rukwa, Songwe, Mbeya, Iringa, Njombe. Tumemaliza, tumekwenda kusini Ruvuma, Lindi na Mtwara. Tumemaliza, tumekwenda Victoria, Bukoba, Geita pamoja na Mwanza. Tumekwenda Mara, Shinyanga, Simiyu. Na wiki moja iliyopita tulikuwa Kilimanjaro, Tanga, Arusha pamoja na Manyara. Tumekwenda kesi ya Lissu, tumerudi. Tumemaliza Morogoro, leo tuko Dodoma, kesho Singida, siku nyingine Tabora, Kigoma mpaka Katavi. Tutawapelekea moto hawa manyang'ao mpaka wajue rangi nyingine tofauti. Tunazungumza na Watanzania na ujumbe wetu ni mmoja. Nchi hii leo wananchi wamepokwa haki ya kuchagua viongozi. Wananchi mmepokwa haki yenu ya kuchagua viongozi mnaowataka. Uchaguzi wa Tanzania umebadilika kuwa ni vita. Uchaguzi wa Tanzania umebadilika kuwa ni vita, ni mapigano, ni mabomu, watu kuuawa. CCM hawataki kutoka madarakani kwa sababu kuna mifumo mibovu ya sheria inayowalazimisha wanabaki madarakani kwa sababu ya sheria zinazowalinda. Ili tuweze kubadilisha utaratibu wa wananchi kupata haki ya kuchagua viongozi wanaowataka, tunatambua kwamba lazima tuanze kubadilisha sheria za nchi ili wananchi mheshimiwe, badala ya kwenda kukaa kwenye foleni kuanzia asubuhi mpaka jioni kupiga kura, alafu yale maamuzi yenu hayaheshimiwi. Baada ya kuhesabiwa kura, kuna muhuni mmoja anatangaza matokeo tofauti na yale ambayo nyinyi Anaamua, anaamuliwa kutangaza matokeo ambayo si matakwa ya wananchi. Tunataka sheria ambazo leo diwani akichaguliwa sio yule mnayomtaka nyinyi, ama mbunge, mwe mna uwezo, sio mnasubiri mpaka miaka 5, hata kama ni miezi 3, mwaka mmoja, akizingua mnamweka kando, mnapata diwani mwingine ama mbunge mwingine ama rais mwingine. Tunataka viongozi ambao wataheshimu mamlaka ya wananchi. Alunyewa yangu agogo, maisha makamu, malenga msina, ndigwa tabu, china wadodo wetu chawasomesha chaguza ng'ombe, chaguza mpaka ndogoe, wakasome wakupeta hano na wakulima inasese. Mvua yenyewe yale matonya. Sisi ikituma makali mabi mpaka mhondo wakotoranze. Arumhene cho kila siku chukulalamika maisha makamu mwene chonoza ule nani achitaza chukubita makanisa, chukubita romba, chukubita msikiti. Mulungu chitaze, Mulungu sio wataza ngo, Mulungu era milimo inji ya kunota. Yoyeka wataza wantu wanje wena shida watamigwe anya mkubita romba ku Mulungu ku kanisa na msikiti tonochusaidie tuusise CCM chitaidie maisha kanza makamu. Mulungu yuyo simo mtuga na sio wahulika ngo. Nahitaji muamke mfanye maamuzi. Nyinyi ni watu wa mabadiliko. Tunajua kwamba Dodoma ni moja maeneo magumu kupokea mabadiliko katika nchi hii, lakini leo jamii ya Wagogo mnahitaji na nyinyi kubadilika. Mmekuwa ni watu wa mwisho. Leo Chadema imewapa heshima kijana wenu Deo Mahinyila kutoka pale Berege ni mwenyekiti wa baraza la vijana Chadema Taifa, nchi nzima. Mmeona heshima ambayo mmeipata Dodoma na Mpwapwa. Ni kijana wenu. Mimi nilikuwa mwenyekiti wa vijana Chadema. Leo Deo, ili muone kwamba chama hiki sisi tunaangalia mtu mwenye uwezo. Chadema kiongozi hachaguliwi kwa sababu ya ukabila ama kwa sababu ya jinsia au kwa sababu ya dini. Sisi Chadema viongozi wanachaguliwa hapa zikiwa zinachaji. Wapi? Unamuona Mahinyila. Mwenyina tauteta helo. Ulimwaha babu cheo lakini ulimwana kwetu. Luba mwaha kwa cheo kwangu lakini mwana kwetu. Na mimi ndo mtu wa kwanza kumshika mkono Mahinyila kwenye siasa za Chadema. Leo ni mwenyekiti wa vijana. Taifa zima linamwamini. Leo ni wakili kati ya wale mawakili wanaomtetea Tundu Lissu, yeye ni mmoja wapo kati ya mawakili 56. Leo yuko pale. Mkiamini chama hiki kama ambavyo sisi Chadema tumemwamini Deo, na uhakika mkimpa nguvu katika mapambano haya ataweza kufika mbali na kukisaidia chama hiki. Na kushukuru mdogo wangu, kila la heri, tuko nyumbani, utazungumza nao. Mungu awabariki sana. Asanteni watu wa Mpwapwa.